Ni kweli wanajenga timu au wanataka ubingwa? Hawa Simba wanataka nini? Wamemchanganya huyu, hajui.
Hapo hata ina haja ya kuchanganyikiwa. Yaani Simba basic yao ya msimu huu, basic target ni kutengeneza timu, lakini wanatengeneza timu kwenye kipindi ambacho pia wanahitaji kucompete kwa klasi yao ambayo wanayo, sio watengeneze timu tu waone wakiwa wanamaliza nafasi ya nne, nafasi ya tatu. Still hata kama wanatengeneza timu kwa namna gani, unahitaji kumuona Simba akiwa yupo kwenye title race. Ndio hiki ambacho kinatokea. Sasa kwa Simba malengo makubwa ambayo walikuwa nayo msimu huu sio ubingwa, ni kutengeneza timu. Lakini kilichotokea hapa katikati ni ile project ambayo walianza nayo imeanza kuwalipa kabla ya msimu kuisha.
Kwa imekubali.
Yes.
Okay?
Yani imeanza kuonyesha kutoa matunda mazuri kabla ya msimu kuisha. That's why unawaona mpaka sasa hivi wapo kwenye title race. Na mtu kama Azam ambaye ndo huenda angelipress hii nafasi hayupo. Sasa hayupo kwenye mahesabu ya hawezi kumpa nafasi kubwa ya kwenda kuwa kwenye title race. Kwa hiyo Simba wanachokifanya kwa kuwa project imeshaanza kujibu, wao wana maintain ile yale ambayo ipo kwamba tuendelee kushinda, tutakachopata huko mwishoni ni extra. Kama tutakuwa ni mabingwa ni extra, lakini main target ilikuwa ni kutengeneza timu.
Okay.
Pamoja na kwamba wanatengeneza timu, still lazima wa compete kwenye hali ya juu. Yani haijalishi wanatengeneza timu ya namna gani.
Na kutokana na ukubwa wa timu yao, mashabiki hawezi kuelewa.
Sasa kutokana na ukubwa wa timu yao lazima Yes.
Eh?
Then watu walishakubaliana timu kwamba timu inatengenezwa. Sawa, lakini still walikuwa wanahitaji kuona competition hiyo iko kinachotengenezwa kiwa kinaonekana kwenye in positive way, ndio hiki ambacho kimetokea. Sasa hivi nawaona Simba wapo kwenye title race na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vipo, yani main object ilikuwa ni kutengeneza timu ambayo itaweza kucompete kwenye michuano tofauti tofauti. Timu imefika quarter final ya CAF Confederation Cup, lakini pia ipo katika title race ya Premier League. Hiki ndio kitu ambacho wana Simba walikuwa wanakihitaji, kwamba pamoja kwamba mnatengeneza timu, ila ni timu ambayo itashindana na wakati huo inaanza kutengenezwa, tunahitaji kuona timu inashindana, na hata ambapo tutasema sasa timu imetengenezwa, tuone ndio inaenda kupata mafanikio mazuri. It means Simba akipata ubingwa msimu huu inakuwa ni kitu extra, lakini next season Simba anatakiwa yeye ndo anapambania ubingwa. Yani hii kauli ya kutengeneza kikosi tena msimu ujao haitokuwepo. Sawa, yes. Hata no.
Au hii walifanya kama kichaka labda cha kuwapumbaza mabwana wale kwamba eh?
No. Hapana, huo ni uhalisia, yani sio kichaka, huo ni uhalisia kwa sababu asilimia 75 ya kikosi cha Simba cha msimu uliopita wachezaji msimu hawapo.
Eh?
Kwa hiyo inakuonyesha namna gani kweli wanajenga timu. Na wanaondoka mapro ambao profile zao ni kubwa, lakini wao wanaamini kwamba kwa nafasi na muda waliotumikia ilikuwa inatosha, so sasa hivi ni muda wao kuleta watu wapya.
Wanajenga timu. Kwa hiyo Yanga ndo manake wanastahili kuwa mabingwa msimu huu.
No, sijasema Yanga ndo wanastahili kuwa mabingwa msimu huu.
Okay, sawa.
Yaani kwa sababu ili uwe bingwa tunasema kuna vitu vitatu hadi vinne. Timu bora, uongozi bora, sawa? Fan base ambayo inaweza kukufanya wewe kuwa bingwa. Na hiki ndio moja ya vitu ambavyo Azam wanakosa. Fan base bora, sawa? Lakini pia lazima uwe na mwalimu bora. Na kitu cha mwisho ambacho hata Jose Mourinho aliwahi kugusia, bahati.
Kumbe mpira nao na bahati.
Bahati pia kwenye ipo.
Unaweza ukagongesha besera wewe.
Kwa sababu Alafu
Mwenzako akaja mara moja tututa.
So kwangu mimi naamini Simba wanatengeneza kikosi ambacho pia kipo kinashindana. Yaani wakati wanatengeneza still sijui ushaona ile upo unachechemea lakini unahitaji kukimbia. Yaani lazima ukimbizane na muda. Kwa hiyo wapo nje ya muda, wao na lazima wakimbizane na muda. Yes.
Asante sana. Yaani Simba wako nje ya muda, kwa hiyo lazima kila kitu kisoviwe kwa haraka.
Yeah.
Bwana Malanga, kwako ni kweli Simba mipango yao msimu huu sio ubingwa sana, au ilikuwa ni kama zuga tu, pengine kama geresha ile, lakini wanautaka wakikaa chumbani wana slide, bwana tunautaka ubingwa.
Unajua msimu ulivyoanza,
Ndio.
ni kama Simba wana overachieve, yani wamepata mafanikio msimu huu zaidi watu walivyotegemea, kwa sababu kiuhalisia objective ya kwanza ilikuwa ni kweli tunajenga timu. Hata nature ya usajili ya wachezaji waliowachukua wengi walikuwa ni wachezaji wadogo Japokuwa sio Afrika tumeshazoea tu 22 huyu Mutale miaka yake ndio hii. Ile discussion kama zilikuwepo, lakini objective ya kwanza ilikuwa ni kujenga team. Sasa wameingia kwenye ligi, wamecheza mechi, wanaona tunapata matokeo, tunapata matokeo, mechi hapa inakuja tunapata matokeo, mara tunaongoza ligi. Kikosi kimeclick mapema tofauti na walivyo waza. Sasa hiyo kwangu mimi naiona kama advantage kwa sababu kulikuwa kuna element ya hatuna cha kupoteza, tumejenga timu, tumefika hapa tulipo, inawezekana tukachukua. Sitaki kuifananisha hii ndoto hili jambo na kitu kilichotokea Ulaya kipindi ambacho Leicester City anachukua ubingwa.
Ndio.
Ilikuwa kama tunapata matokeo baada ya mechi, unachukua game baada ya game, na ndio kitu ambacho Simba alikuwa anakifanya. Leicester alikuwa anacheza game baada ya game. Na Simba msimu huu alikuwa anacheza mechi baada ya mechi baada ya mechi, anaenda, tulikuwa tunaona anaenda kwa Pamba akapata matokeo 1-0, anaenda kwa Mashujaa. Nadhani hizi ndo elements za wago na kuaga nazo bingwa. Anaenda Mashujaa, dakika ya mwisho kabisa mchezo inapigwa kona, anapata ushindi, matokeo, Mukwala anaweka ndani.
Matokeo.
Sasa hizo elements zote nadhani hata wao kikao kaangalia, okay,
Wanaona kama wanastahili hivi.
kuna sio kama wanastahili, lakini kunaye namna.
Eh?
Nadhani hata mashabiki wao hawakuwa na expectation hizo kubwa kwamba tunaenda tunapata ubingwa. Sasa hiyo ni case tofauti na Yanga. Yanga ilikuwa ni gari ilikuwa limewaka.
Maanake wao tangu kuanza
Project ya Yanga haijaanza msimu, ni misimu kama miwili nyuma, ndio project yao imeclick. Nadhani amechukua mara tatu mfululizo.
mara tatu, na huu kama wakiupata maanake ni wanne huu.
Akichukua ni mara wanne, maana project yake imeanza
Wanne mfululizo huu. Na Simba alichukua mara nne mfululizo.
mara nne mfululizo.
Alafu baada hapo Yanga sasa
Wanasema wanagawana vipindi, lakini turudi kwenye, lakini sasa tukiangalia na kwamba hiyo misimu mitatu,
ndio.
ni maana msimu wa nyuma ndo project ilianzia, ambayo msimu ambao hakuupata ndo ikafanikiwa msimu unaofuata, wakachukua misimu mitatu. Sasa tukiweka kwenye mzani, ambaye ana uwezekano mkubwa wa kuchukua ubingwa ni Yanga, kwa sababu ya project bado iko kwenye process na mchezaji yote ambaye anaingia kwenye system ya Yanga kama akisajiliwa kwa matakwa na style ambayo Yanga wanacheza, ya ata click,
Okay. Okay. Kwa sababu tayari wao wamesha
tayari iko kwenye mzunguko. Ni kitu kinachotokea Liverpool sasa hivi, hawajabadilisha mfumo, wameingiza tu wachezaji ambao wameclick kwenye mfumo ule ule.
ndio.
Sasa swali je, kama Simba kwa kikosi walichonacho sasa hivi wakachukua ubingwa, nadhani itakuwa ni one of the achievement kubwa kwenye historia ya timu yao, kwa sababu ya nature ya wachezaji wale, kwa sababu wamechukua wachezaji wa kigeni wengi sana na wameingia wameclick. Na hii ni pongezi sana kwa benchi la ufundi kwa utulivu walioweka kwa wachezaji mpaka kufikia pale. Itaathiri vipi matokeo ya dabi? Tutaongea baadaye.
Tutaongea.